Sikia kelele za watu wanaomjua Yesu. Yesu aliyezaliwa leo katika mioyo yao. Bado sijasikia kelele za washindi. Bado sijasikia kelele za washindi. Haleluya, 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 haleluya. Ay, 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 ay. Hai. Hai. Sione cha kuhubiri sasa. Naona kumeshamalizika. Mahubiri yameisha. Cha kuhubiri sina sasa. Haya, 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 haya. Mahubiri naona yamesaisha. Ai. Haya, haya.
Hebu mchapie Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele vingi. Yaani naona wingu limeshuka tu. Mapepo yalipo yasikie. Yalipo yasikie. Huko manyumbani pepo zilipo zisikie. Kuna Yesu anahubiriwa kwenye viwanja hivi jioni leo. Wachawi msikie. Kuna Yesu tunahubiri kwenye viwanja hivi jioni leo. Usikatishe mchawi, nakupa onyo, usikatishe. Tutakutia aibu kwenye viwanja hivi. Tutakutia aibu kwenye viwanja hivi. Jamani, haleluya. Ngoja nihubiri kidogo afu tukamwite Bwana leo anashuka hapa mzima mzima.
Kama umekuja na ugonjwa wako, jiandae kukutana na Bwana mponyaji wa ugonjwa wako. Kama umekuja na shida, leo utaondoka bila shida katika maisha yako. Kama ulikuja hujakaa sawa, Yesu yuko hapa leo, atakuweka sawa jioni ya leo.
Tufungulie Isaya sura ya 9 mstari wa 6.
Nataka leo tukasome habari za mwanaume. Yeye alipozaliwa kuzimu ilitikiswa. Yeye alipozaliwa mataifa yalikimbia na kutetemeka. Yeye alipozaliwa wafalme matumbo yalikuwa yako joto joto. Hebu nisomee hapo kaka.
Yes. Amen. Isaya sura ya 9 na ule mstari wa 6, Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme uko mabegani mwake. Wale wanajeshi wanaelewa, wale wanajeshi wanaelewa, vyeo vinakaa kwenye mabega, vyeo vinakaa kwenye mabega. Oh, Yesu Kristo, uwezo wa kifalme uko mabegani mwake. Isaya.